Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone katika maisha ya Yesu, Waibrania sura ile ya 5 mstari wa 7 na wa 8. Waibrania sura ya 5 7 na 8. Anasema yeye siku hizo mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Kumbe Yesu mwenyewe alikabiliana na hali hizo za mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kwa hiyo katika siku za mwili wake alipokuwa anakabiliana na hali za mauti, Yesu alimtolea yeye awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi, dua pamoja na kulia sana. Maombi, dua pamoja na kulia sana. Anasema na machozi. Bwana Yesu asifiwe. Kama hayajakufika mpaka ukaanza kulia mbele za Bwana na kutoka machozi, kaka, dada, hayajakufika. Yakikufika utashangaa kiwango cha maji kilichoko ndani ya mwili wako, utashangaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama bado hujafika, hujaishi. Endelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Unamwaga maji mpaka unasema hivi, kuna maji yamebaki mwilini kweli? Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema kwamba alilowesha godoro lake na machozi. Wewe usifikiri kwamba yani kuna watu hawapatagi shida. Daudi alikuwa hana uhitaji wa fedha, chakula, sijui mavazi, mahali pa kukaa, sijui ada ya shule ya watoto. Alikuwa hana shida hiyo. Lakini kila mmoja ana pito lake, kaka yangu. Kila mmoja ana pito lake, dada yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunapokuwa humu kanisani, tunapokuwa kanisani, hebu kila mtu mpe tabasamu. Hujui vita anayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kaifunika tu na hivyo alivyopendeza. Kaificha tu na hiyo angel face aliyopaka. Bwana Yesu asifiwe. Ameipotezea na hiyo perfume nzuri anayonukia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ananukia, lakini mazingira ya maisha yake ananuka hatari. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa najitahidi sana ninapokuwa kwenye ibada, mtu akija kunisalimia lazima nisimame. Na pamoja na kwamba kulikuwa na corona, lazima nimhug mtu. Wewe Yesu utakutana naye wapi akupe haki? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na lazima nikupe tabasamu. Kwa sababu nikikupa tabasamu naweza nisiweze kukusaidia chochote, lakini tabasamu langu, kumbatio langu litakwambia kwamba bado liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kujua ilikuwa ni kitu kigumu kiasi gani tulipokuwa tumepigwa karantini. Msisalimiane, msishikane mikono, msikumbatiane. Social distancing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mtu kama mimi ningekuwa naishi Marekani ningekuwa natengeneza pesa kubwa sana. Hivi ninavyojua kukumbatia. Yaani mtu ambaye yuko ni hali mbaya, ukimpa mtu kumbatio likaisha $100. Kwani ningekuwa nasimama njoo na $100 uchukue haki yako ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Fikiria ningekuwa niko vizuri namna gani. Mtabasamie kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama una haraka kiasi gani, usimsalimie juu kwa juu. Mpe sekunde tu, msalimie vizuri. Kwa sababu hujui salamu yako, tabasamu yako, kumbatio lako litabadilisha nini katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja wetu hapa ana vita anaipiga. Kila mmoja wetu ana vita anaipiga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nabii mmoja wa Mungu alienda mahali, Ezekiel. Anasema kwamba akakaa walipokaa siku 10, hasemi chochote, amekaa nao tu. Akiangalia hawezi kufariji, hawezi kutia moyo, hawezi kuleta neno la Bwana. Wewe ukifika mahali paka nabii hawezi kuleta neno la Bwana. Amefika ameona hii ni nzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Walipokuja rafiki zake Ayubu kwa Ayubu, wakamkuta Ayubu. Wakaona mwana wane tabu ya huyu mtu ni nzito. Wakanyamaza kimya kwanza, hawakuzungumza kitu. Kosa walilofanya walipoanza kuzungumza, wakaanza kumhukumu. Wakamwambia, umesikia wapi mwenye haki anapataga tabu?
Na wengine tunajihukumu, mimi lazima kuna mahali nimekosea ndio maana iko hivi. Mengi ni mateso ya mwenye haki, lakini Mungu anamuokoa nayo yote. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema kila atakayeishi maisha ya utauwa katika Kristo ataudhiwa. Yesu akasema kwamba duniani mnayo dhiki ngapi? Nyingi. Lakini jipeni moyo kwa sababu mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Yohana anasema kwenye waraka wa kwanza Yohana 5 mstari wa 4 anasema huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na mauti, kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi. Kaka yangu, dada yangu, kama paka Yesu alilia sana na machozi, aise, kuna vitu utalia sana na utatoka machozi. Na kulia na kutoka machozi ni namna moja ya kukamua maumivu kutoka ndani ya nafsi yako, kutoa maumivu kutoka kwenye nafsi yako. Anasema akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Kwa hiyo kumbe Yesu ni mcha Mungu, lakini bado anapita katika hali ambazo ilibidi amwombe baba yake amuokoe na kumtoa katika mauti. Na alimwomba baba yake kwa dua, alimwomba baba yake kwa maombi, alimwomba baba yake kwa kulia pamoja na machozi mengi. Biblia inasema akasikilizwa kwa jinsi ambavyo alikuwa ni mcha Mungu. Anasema na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Katikati ya mateso, kaka yangu, dada yangu, wewe tii tu. Lile ambalo unapaswa kulifanya wewe lifanye. Hujisikii kuamka kuomba, amka tuomba. Pastor, sina cha kuomba, amka basi anza kumwabudu. Mwabudu Mungu. Pastor, niwezi kujua ninapopita hata key siwezi kuishika. Naanzia C naishia A plus huko. A sharp. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwamba huwezi kuweka tune, sema maneno ya kumuinua Mungu. Uzuri wa sifa inaondoa macho yako kwenye unapopita. Inaweka macho yako kwa yule awezaye kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema mstari wa 8, naye alipokwisha kukamilishwa. Kwa hiyo kumbe katika yale mambo aliyokuwa anateswa kwayo na kule kutii ambako alikuwa anatii katikati ya yale alikuwa anateswa kwayo, kuna namna alikuwa anakamilishwa. Kuna namna alikuwa anakamilishwa. Unaweza kaka yangu, dada yangu, usielewe unachopitia leo, lakini kesho, mwaka kesho, mwaka kesho kutwa utaelewa kwa nini ulipita hapo ulipopita. Utaelewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Kwa sababu alitii katikati ya mateso yake. Alipotoka kuna watu walimtii yeye, na walipomtii yeye akawa sababu ya wokovu kwao. Unapotii katikati ya hicho unachopita, kuna siku utatoka. Alafu kwa sababu kuna kitu umejifunza na kuna kitu umepata katikati ya hicho unachopita, Mungu atakuunganisha na watu watakao kusikiliza na ambao wewe utawatoa na hao pia katika yale ambayo wanayapitia. Usimcheke mtu anayepita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu katika hicho anachopita kuna namna anakamilishwa, kuna namna anaandaliwa awe sababu ya wokovu kwa ajili ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye sura ya 6 tukiruka, lazima uzingatie hili. Sura ya 6 Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Yaani usichoke njiani. Kunajua kuna wakati kuna vita unakutana navyo mpaka unaanza kusema kwamba au niache kufanya ninachofanya, au niache biashara ninayofanya, au niache kazi ninayofanya, au niache hii ndoa ambayo niko ndani yake, au niache hiki, au niache kile. Unapita mahali pagumu hatari. Lakini Mungu anasema nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithio ahadi.
Kwa sababu ziko ahadi za Mungu kwa habari ya kila unachopitia, lakini hizi ahadi tunazirithi kwa njia ya imani na uvumilivu. Sasa inawezekana imani ni rahisi, uvumilivu ndio changamoto. Uvumilivu ni changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 97 nilienda siku moja kumtembelea Askofu Kakobe. Nikaenda tu siku ambayo sio ya ibada, nilikuwa nahitaji tukae tuongee. Nikakaa naye, kuna kitu nikakichokoza, alafu sasa akaanza kuzungumza, nikanyamaza. Sasa nianze kusikiliza hekima ambayo alikuwa naisema, naisikiliza, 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 naisikiliza. Alafu akasema kitu kimoja sitasahau. Akasema, Carlos, moja ya vitu vigumu utakavyokutana navyo maishani ni kuusubiri wakati wa Bwana. Kuusubiri wakati wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni kitu kigumu kusubiri wakati wa Bwana. Kamuuliza Ibrahim, ni baba wa imani, lakini kamuulize. Bwana Yesu asifiwe. Alisubiri mtoto wa kiume, ilipofika miaka 11 mke wake akamwambia, Bwana, ndiyo Mungu amesema. Lakini hapa ukiangalia kuna dalili yote ya mimi kupata mtoto hapa. Unaiona kweli? Akasema, wewe si utembee na mjakazi nipate mtoto kupitia yeye. Kwani utamaduni wao ilikuwa ni sahihi. Kama mke akiridhia binti mwingine atembee na mume wake, yule mtoto atakayezaliwa sio wa yule binti, atakuwa wa yule mama. Hata siku hizi wanafanyaga hivyo. Ila siku hizi wameifanya kisayansi zaidi, wanasema in vitro fertilization. Unapandikizwa mbegu ya mwanamume mwingine sababu wewe ya kwako haiwezi kuzalisha. Ndio kitu kile kile, mwambie jirani yako ndio kitu kile kile. Sayansi isikufanye usione kwamba ni kitu kile kile. Bwana Yesu asifiwe. Akazaliwa Ishmaeli. Alafu Mungu alipokuja, majira alipofika, alipokuja miaka 24 baadaye. Wakati huo Mungu sana anakuja, sasa Ishmaeli tayari ni kidume cha miaka 13. Bwana Yesu asifiwe. Akazungumza naye akamwambia kwamba mwakani sana atapata mtoto. Akasema Ishmaeli ndo aishi mbele yako. Akasema mimi sizungumzi habari ya Ishmaeli. Huyo nitambariki kwa sababu ni mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna vitu vingine ambavyo Mungu anavibariki sio kwa sababu ni mapenzi yake, anavibariki kwa sababu wewe anayekupenda ndio unakifanya. Usichanganye vitu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia kwa habari ya mapenzi ya Mungu, kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema msifuatishe namna dunia hii bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu mpate kujua nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyokubalika na yaliyo kamili. Kaka, dada, kuna mema, mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Atayabariki mapenzi yake yaliyo mema. Kuna mapenzi yake yaliyokubalika ambayo anasema haya basi. Bwana Yesu asifiwe. Atabariki na hilo pia. Lakini kuna mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Agano la Mungu na wewe linatembea katika mapenzi yake kamili kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa kusubiri, hamna kitu kigumu kama kusubiri. Lakini ndani ya kusubiri ndipo unapokomazwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unataka mtoto kiasi gani, ukishashika mimba lazima usubiri wiki 40 au miezi 9. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo ukifanya mapema zaidi hapo anazaliwa njiti. Okay, haijalishi unataka vifaranga vya kuku namna gani, lazima viatamie kwa siku 20 ngapi? Na 8. Na hata ikifika siku 28 subiri aliye ndani atoke. Sio unavunja toka nje ili umtoe. Ukivunja toka nje ili umtoe unaharibu na kilicho ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana gari ya automatic huwezi kuishtua na kuiwasha. Huwezi. Imechemka betri, tafuta betri mpya. Subiri. Asema Bwana majeshi subiri. Mgeukie jirani yako mwambie asema Bwana majeshi subiri. Hallelujah. Yaani kuna wengine tu, yani hilo neno tuondoka nao. Thus saith the Lord, wait. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani natamani, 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 natamani. Hana alitamani mtoto mapema, lakini wakati wa Samueli kuzaliwa ulikuwa hujafika. Na Mungu akasema hili tumbo nataka apite hapa Samueli, nataka apite hapa Samueli, nataka apite hapa Samueli. Alipata shida. Kila mwaka anaenda Shilo kuomba, kila mwaka anaenda Shilo anatoa sadaka, kila mwaka anaenda Shilo kwa nabii wa Mungu. Lakini Mungu kama alikaa kimya.
Lakini kuna mwaka ulifika. Hallelujah. Mtumishi wa Mungu ametoka ofisini, amekuja kanisani, amekaa, sio siku ya ibada, ghafla anamwona Hana yuko anaongea kama amevurugwa. Akamfuata akamwambia, dada, acha mambo ya kunywa vileo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ingekuwa ni walokole wa leo, pastor amenikwaza sana. Mimi napita kwenye ninachopita haniulizi, ananiita nimelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hana akasema, usimchukulie mjoli wako kwamba ni mlevi. Ni katika uchungu wa moyo wangu ninamimina hitaji langu mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu akasema, da, kumbe nimeona vibaya. Astaghfirullah. Bwana Yesu asifiwe. Hapo hapo akageuza akatoa unabii. Akasema kwamba nenda na ukapewe haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Samueli akazaliwa, the greatest prophet in Israel, akazaliwa katika mazingira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kama unasota, kumbe one of the greatest businesses is about to be born through you. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona kama vile unasota, kumbe one of the greatest marriages is about to be born through you. Unaweza ukaona unapata shida, kumbe one of the greatest ministries is about to be born through you. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kuona unapata tabu, kumbe one of the greatest songs of deliverance are about to be birthed by you. Usisikie tabu, kuna kitu kinataka kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu. Kuna kitu. Anasema mara Sayuni alipougua utungu, alipoona utungu, alizaa, sio mtoto, watoto. Wewe unamlilia Mungu tu kwa ajili ya mtoto. Unamlilia Mungu tu kwa ajili ya kazi. Unamlilia Mungu tu kwa ajili ya shule moja. Unamlilia tu Mungu kwa ajili, unamlilia tu Mungu kwa ajili ya biashara moja. Lakini Mungu anataka vizaliwe vingi. Vizaliwe vingi. Mungu, naomba uutoe huu wimbo wangu utoke. Mungu anafikiria album nzima, wewe unafikiria single tu. Msubirie. Msubirie. Nyakati zako ziko mikononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Acha ule mshale mdogo. Unajua watu tunapendaga ule mshale mrefu. Unajua ule mshale mrefu, kuna mshale mmoja ule mwembamba unazungukaga haraka. Alafu kuna ule mshale ule wa sekunde unazunguka haraka. Lakini kuna ule wa dakika unatumia muda mrefu kidogo, lakini kuna ule wa masaa. Ule wa masaa ule. Huu haumalizi mzunguko. Mzunguko wako ni upi? Nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe mzunguko wako ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji, mbona huyu Mungu amemwona? Kama wewe ni mwembe usionee wivu mchicha. Sababu majira ya mchicha sio sawa na majira ya mwembe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mbuyu usionee wivu mchungwa. Kila mti una majira yake. Na majira yako na wewe yatakuja pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira yako yatakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe subiri tu. Wewe subiri tu. Nilikuwa namsikiliza siku moja mtumishi wa Mungu Soli Mahulangu, mwimbaji yule Afrika Kusini. Miaka 17 kwa uaminifu kwa mchungaji wake. Hakuna hata nyimbo moja ametoa. Wakati wenzake ameanza nao wameshatoaga nyimbo, wamekwenda juu 17 years yuko kanisani. Alafu Mungu akamwambia nao, akatoa Obrigado. Ikawa hit toka ya kwanza. Your time is not yet, but your time is coming. Hata kama uelewi Kiingereza, pokea neno la Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wako, majira yako yanakuja. Majira yako yanakuja. Mungu amenivuruga nisizungumze kuhusu mitume leo, ili tu nikwambie kwamba majira yako yanakuja. Amini, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Kuinuliwa kwa ghafla. Kuna watu humu ndani watainuliwa ghafla mpaka wataogopa. Watainuliwa ghafla mpaka wataogopa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Yusufu katika neno la Mungu. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Barikiwe sana. Barikiwe mno. Kuna mtu katika neno la Mungu anaitwa Yusufu. Ya, story ya Yusufu inasikitisha. Inaumiza. Inaumiza. Lakini akiwa gerezani, at his lowest point, that is when his greatest promotion came. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa chini kabisa, ndipo kuinuliwa kukuu kulikotokea. Siku moja asubuhi. Siku moja asubuhi. Mnafahamu mchungaji wenu hana tabia ya kusema sema Kiingereza, si mnajua eh? Sikia neno la Bwana. Sikia neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tu asubuhi ameamka, akaambiwa kwamba unaitwa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama mimi najaribu kuingia kwenye viatu vya Yusufu. Yusufu lazima angeuliza, sasa leo ni nini tena? Kwa sababu ndicho alichozoea kuona maishani mwake, calamity after calamity, bahati mbaya baada ya bahati mbaya. Kila kinachotokea katika maisha yake ni bahati mbaya. Lakini saa hiyo, that time it was different. Saa hiyo ilikuwa ni tofauti kabisa. Na hiyo saa tofauti inakuja katika maisha yako. Inakuja. Akasema kwani kuna nini? Akasema wewe twende tu, unaitwa Ikulu. Akajua kwamba si kwa mabaya anaitwa kwa sababu alipitishwa saluni. Akatengenezwa nywele. Akajua sio mabaya anaitwa kwa sababu alipitishwa botiki. Akapigwa suti ambayo hajawahi kuvaa toka azaliwe. Alafu alipokuja mbele za Farao, akatafsiri ndoto ya Farao, ikawa ni mwisho wa mateso ya Yusufu. Kuna siku, kuna siku, kuna siku, kuna siku mateso yako yatafika mwisho. Hali ya kutokuwa na kazi itafika mwisho. Hali ya mchacho itafika mwisho. Hali ya maumivu itafika mwisho. Hali ya kutokukubalika itafika mwisho. Iko imani, uvumilivu, utarithi ahadi zake kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waebrania sura ya 10. Waebrania sura ya 10, 35 mpaka 37. Naomba usichukulie kama maandiko ya kawaida, sifundishi haya maandiko, naleta neno la Bwana kwako. Amen. Anasema basi msiutupe ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Anasema msiutupe ujasiri wenu. Unajua kuna wakati kuna vitu unapitia inahitaji ujasiri upendeze unavyopendeza. Inahitaji ujasiri usuke nywele unavyosuka. Yaani ukae fresh ulivyo. Inahitaji ujasiri. Kwa sababu watu wengine wanaopita unachopitia walisharukwa na akili. Watu wengine wanaopitia unachopitia hawatoki tena ndani siku hizi. Watu wengine wanaopitia unachopitia yani walishakatia tamaa maisha. Lakini Mungu anazungumza na wewe, anasema usiutupe ujasiri wako. Anasema kwa maana una thawabu kuu mno. Una thawabu kuu mno. Anasema maana mnahitaji saburi. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni kazini, subiri tu kaka yangu, subiri dada yangu. Iwe ni kwenye ndoa yako, subiri, subiri tu. Something will change. Na itakapo change utakuwa kama wale waotao ndoto. Anasema Bwana alipogeuza uteka wa Sayuni tulikuwa kama wao waotao ndoto. Yaani kwa maneno mengine imewezekana, lakini bado mtu akang'ang'ania haiwezekani iwe hivi. Haiwezekani hivi. Haiwezekani kiwango hichi cha kibali. Haiwezekani kiwango hiki cha upenyo wa biashara. Haiwezekani kiwango hiki cha upenyo wa kifedha, haiwezekani. Lakini ndio ishakuwa. Anasema mnahitaji saburi ili kwamba mkiisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Yaani kama Mungu amesema, hebu mwambie jirani yako, kama Mungu amesema. Kama Mungu amesema, atafanya. Atafanya. Hatafanya wakati unaotaka wewe, lakini mwisho wa siku atafanya. Ibrahim alikosea kutembea na mjakazi akazaa Ishmael, lakini haikumzuia Mungu kumpa Isaac. Haikumzuia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwaminifu, atafanya. Anasema kwamba Paulo anamwambia Timotheo, hata kama sisi tusipokuwa waaminifu, Mungu anadumu kuwa mwaminifu, kwa sababu hawezi kujikana na hawezi kufanya kinyume na asili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu sasa ili neno ndo la kwako sasa, ili neno la kwako. Anasema kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, Yaani unakaribia kumaliza. Jipe moyo mkuu. Kaza mwendo wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe second wind. Unakaribia kumaliza hii mbio. Unakaribia kumaliza hii awamu. Unakaribia kuingia kwenye kitu cha ajabu. Unakaribia kutembea na ushuhuda wa ajabu. Unakaribia kuona uaminifu wa Mungu wa ajabu katika maisha yako. Kile ambacho ulikuwa unaamini Mungu atakifanya, Mungu anaenda kukifanya hata kuliko ulivyowaza, hata kuliko ulivyoomba. Bado kidogo tu. Bado kidogo. Endelea kukaza hapo. Endelea kustahimili kidogo tu. Stahimili kidogo. Mungu anakaribia kukutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Hakawii. Ili jambo lina majira yake, hajakawia, hajachelewa, lina majira yake. Na kwa wengi wenu majira yale yamekaribia. Anasema bado kitambo kidogo tu. Just hold in there for just a short more time. Shikilia hapo kwa muda mfupi tu zaidi kidogo. Mungu anaenda kutokea katika maisha yako. Anasema lakini mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Yaani hata kama uelewi, naomba usisitesite. Yaani hata kama uelewi, usisitesite. Neno la Bwana kwako bado kitambo kidogo tu ataenda kuonekana kwako. Naomba timu mje. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la Mana Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.